Karibu our brother, tusikie jina lako nani na makazi ni sehemu gani?
Emmanuel.
God with us, Emmanuel.
Kwa majina naitwa Dismas Baltazar Lema, naishi Makongo Juu.
Karibu.
Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa kunitoa kwenye kifungo cha ulevi wa kupindukia kwa zaidi ya miaka 20.
Kwa zaidi ya miaka 20. Mungu tunayemtumikia
Sio wa kawaida.
hakika sio wa kawaida. Miaka 20 ameteseka kwenye kifungo cha ulevi na pombe, lakini amefika mahali hapa. Tusikie my brother, baada ya kufika mahali hapa nini kikatokea?
Baada ya kufika mahali hapa niliombewa na niliambiwa ni kilevi gani ambacho napenda kutumia ambacho ni konyaji, na nilishawahi kuzunguka sehemu mbalimbali na nishapewa aina za pombe ninywe ili nikatapishwa ili niweze kuacha, lakini ilishindikana. Ila baada ya kuja hapa Jumapili, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikunywa ile konyaji, nilijisikia kawaida, kama kwa sababu mimi naweza nikanywa konyaji nikaingia darasani nikafanya mtihani nikaingia kazini na mtu yeyote asigundue, labda asikie harufu kwa jinsi ilivyokaa mwilini.
Kwa hiyo
Na siku ya kwanza baada ya kunywa hapa, kabla ya kuombewa, nilikunywa nikawa niko kawaida kabisa. Ila baada ya kuombewa ndo Roho wa Mungu alinitapisha ile konyaji, tumbo likawaka moto. Na
Umesema ulikuwa unapita sehemu mbalimbali, unakunywa, wanakupa dawa angalau utapike ili uache,
ndio nishatapishwa kwa waganga, mpaka waganga wa kienyeji, mpaka haikuwezekana.
lakini iliwezekana?
Ila ndo nilizidi kuwa mlevi na ikafikia mpaka nikaharibikiwa kazini, na nilikuwa kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kuachishwa kazi.
Yaani kadiri ulivyokuwa unapitishwa kwa waganga, unatafuta dawa, ndivyo hali ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya.
Ndio.
Alo, mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kwa waganga hakuna msaada. Msaada wa kweli uko kwa Mungu aliye hai, na Mungu huyo ni Mungu wa PJ One Touch. Kwa brother, baada ya kupita kwa waganga miaka 20 anatafuta namna ya kupata nafuu, lakini hakuna. Baada ya kufika mahali hapa, baada ya kuombewa na mtu wa Mungu, tusikie, baada ya kuombewa ulikunywa tena?
Baada ya kuombea niliambiwa nionje, nilionja, lakini nilirudi yote nilitapika, na nadhani waliokuwepo waliona. Na wiki yote nimeenda kazini, hata jana yenyewe nilikuwa Kibaha na nilikuwa na marafiki zangu, tulienda shambani huko, tukakaa sehemu tukala, wenyewe wakanywa sana, lakini mimi hamu ya kunywa haipo tena.
Makofi kwa Mungu mwenye nguvu na uweza.
Brother, tusikie hayo ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako. Familia inasemaje?
Familia wote walikuwa wananiombea mimi niache pombe, lakini wamejitahidi kadri ya uwezo wangu kunisaidia mimi kuacha pombe, ikawa imeshindikanika. Lakini kila ambaye namwambia kwamba nimeacha pombe kutoka moyoni mwangu, ila sio kwa nguvu zangu, hawaamini. Ila nazidi kumwomba Mungu azidi kunitia nguvu ili waweze kuja kudhihirika kwamba ni Mungu kanitendea.
Kwa sasa hivi ukiwaambia umeacha unywe pombe, lakini sio kwa nguvu zako, hawaamini,
Hawaamini kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekaniki, Ndio.
kwa sababu ilikuwa ni ngumu. Alo, our brother ametambua nimeacha pombe lakini sio kwa nguvu zangu. Nisikie makofi kwa Mungu aliye hai. Hakika kama vile ambavyo umewaambia, Mungu ni mwaminifu. Wataelewa na wataona, watazidi kuona jinsi ambavyo Mungu anazidi kukushangiliza na kuzidi kung'aa katika kila eneo, kwa sababu hakika Mungu akikuweka huru, neno lake amesema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo Mungu hawezi akakufungua au akakuponya nusu. Akikuweka huru umekuwa huru kweli kweli. Our brother, mpe Mungu tukufu kwa hayo ambayo ameyatenda kwenye maisha yako.
Namshukuru Mungu kwa haya yote aliyonitendea na kwa kunitoa kwenye hili janga la ulevi na la kutaka kunifukuzisha kazi. Nasema asante Yesu.